Anko, vipi shehe? Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Heri. Vipi hali, unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Magesa,
Unaitwa Magesa, mkazi wa wapi?
mkazi wa Mnung'una.
Ah, sasa Magesa, mimi nilikuwa nataka nikuhoji. Wewe unahisi nikuhoji kuhusu nini? Utanielezea vizuri sana.
Sijajua jambo lako kubwa ni nini.
Ah, jambo langu kubwa mimi nilikuwa nataka unipe tu ushauri mimi kama kijana, unanishauri nini?
Swala la kumshauri kijana, ndugu yangu, mimi mwenyewe ni kijana.
Wewe mkubwa kuliko mimi bwana.
Sawa,
Nipe kodi, wewe umepitia mengi.
nina uwezo wa kuwa mkubwa na kodi zikaeleweka. Lakini sasa ndugu yangu, kushauri kikubwa kijana, wewe fanya kazi tu.
Basi.
Basi.
Hamna kingine.
Ndio.
Mapenzi nini kuoa? Mimi na miaka 24 sasa hivi. Yaani nataka nioe. Ila wewe una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 30.
30 umeoa?
Ah, kuoa jambo la msingi brother.
Ah, mimi unanishauri nini? Labda mimi mwaka huu usishe nioe au nijitafute kwanza?
Wewe utakiwa jitafute kwa kazi. Swala la kuoa mzee. Ah, lina jambo lake. Huwezi kuoa kama hujajipanga pia lakini.
Au sio? Kwa sababu gani nitaachwa labda kifedha au nitasalitiwa?
Kuachwa kifedha ni lazima babu.
Acha.
Mwanamke anahitaji matunzo, utamuweza?
Ananiambia ananipenda kweli, ananipenda sana. Ni mimi sikuwa mimi na hali yako hiyo fresh.
Hali yako inaweza kuwa nzuri, lakini kwa mwanamke utamzingatia kwa swala lipi kama huna hela?
Ndo amenikubali, yani ameniambia mimi nakuzingatia. Yaani wewe hata usiponizingatia wewe fresh, mimi nakupenda hivyo. Yaani kanikubali na hali yangu.
Hivyo hivyo kama ulivyo.
Au ananidanga au hajakuwa.
Dumu naye kama anakubali, alafu wewe mwenyewe ndo jenga mazingira yako sasa.
Au sio?
Kama kijana.
Shukrani sana brother.
Asante.
Watatu sasa, watatu hapo kwenye kamera unaowakubali.
Watatu wa kwanza mama wangu mzazi.
Ndio.
Ila pia wa pili ni baba wangu mzazi, anamaliza mama watoto wangu.